Tabia ni dini yako ndugu, hilo
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika silsila zetu za akhlaqul mu'min au akhlaqul muslim, tabia ambazo kila Muislamu anatakana kujipamba nazo. Leo tungependa kukumbushana akhlaq ambayo ni akhlaq njema ambayo kwamba inafahamika kama salamatu sadr. Salamatu sadr maanake ni kusalimika kile kifua cha mtu ama kusalimika moyo wa mtu, maanake moyo ambao kwamba ni mswafi. Maanake kila Muislamu anatakana awe na moyo ambao kwamba ni mswafi. Kwa hivyo maana salamatu sadr istilahan, istilahi nini maana ya salamatu sadr? Alimamu Shaukani ametupatia taarif nzuri, anatuelezea wa amma salamatu sadri falmuradu bihi adamu alhiqdi walghilli walbaghdha. Alimamu Shaukani anatuelezea kuwa ama maana ya kusalimika kifua ama kusalimika moyo, kusudio lake ni mtu kutokuwa na kinyongo, kutokuwa na chuki ndani ya moyo wake. Manake moyo wake ukawa ni moyo ambao kwamba ni mswafi. Na taarifu hii inapatikana katika kitabu Fi Suluki Lislami Alqawim Libni Shaukani, safha 121. Kwa hivyo salamatu sadr manake moyo kusalimika ni min a'mali alqulub, miongoni mwa matendo ambayo kwamba ni ya kimoyo. Wa min al-ashya an-nafi'a, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni muhimu na yenye kunufaisha. Manake salamatu sadr ala almuslimin, manake ukawa wewe una moyo msafi na Waislamu wenzako, ukawa na moyo msafi manake na watu wengine, manake huna chuki, huna hikdi, huna hasad na Waislamu wengine. Kwa hivyo miongoni mwa dalili ambazo kwamba utapata kujua kuwa mtu moyo wake umekuwa ni mgonjwa au moyo wake una haujasalimika, mojawapo ni kuwa mtu anakuwa na chuki na kinyongo kisichoisha. Manake hata mtu ikafikia kuwa ana idadi kubwa ya watu, manake hawapi salamu, hawazungumzi na wao, manake kila mmoja kwake ni mtu mbaya. Kwa hivyo ukifikie kuwa katika hali hii, ujue kuwa wewe moyo wako haujasalimika. Pia ikiwa mtu ana hasad, anawatakia watu mabaya, anafurahika watu watakapoharibikiwa au kupata matatizo, pia huyo moyo wake haujasalimika, moyo wake ni mchafu. Na pia ikiwa mtu daima anakuwa manake ni mipango ya kutaka kuwadhuru watu, kuwadhalilisha watu. Na pia ikiwa mtu anazunguka mitaani kuharibia watu majina, kuwavunjia watu heshima zao, pia mtu kama huyu manake moyo wake pia haujasalimika. Pia kwa yule ambaye kwamba amekuwa na tabia ya kusengenya, anasengenya watu, anawazungumza watu kwa ubaya kila siku, basi mtu akiwa na mambo haya ajue kuwa moyo wake haujasalimika. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesifu manake watu ambao kwamba mioyo yao imesalimika, na watu ambao kwamba, na tujue kuwa siku ya Kiyama hii mali ambayo kwamba tuliko nayo na watoto haitatusaidia isipokuwa yule ambaye kwamba atakayekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake umesalimika, moyo wake ni msafi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwisho tungependa kukumbushana na mambo ambayo kwamba yanaweza kutusaidia sisi tukawa na mioyo misafi na roho safi na bila kubeba manake chuki na hasad na vinyongo. Mojawapo ni jaddid al-ikhlas, ni tufanye manake tujadidishe ama tufanye upya manake ikhlas, tuwe tuwafanya kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine pia ni kathratu dua, tufanye wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Manake isafishe au azisafishe hizi nyoyo zetu, manake na nyoyo zetu. Na pia kathratul isti'anatu billah, mara nyingi tuwe tutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujue kuwa matatizo yote ambayo tunayapata Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Pia jambo lingine ni qira'atul Qur'an, tufanye wingi wa kusoma Qur'an, kwa sababu hizi nyoyo pia zinapata kutu, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba anasafisha hizi kutu ni qira'atul Qur'an, na pia na kukumbuka maut, na pia kufanya wingi wa sadaka, kufanya wingi wa sadaka. Kwa hivyo pia haya ni mambo ambayo kwamba Muislamu anataka na kujipamba nayo ili ajiepushe kuwa na moyo ambao kama ni mchafu. Na pia ni muhimu pia kuwa na husnu dhann, kuwa na dhana njema na watu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusafishe manake nyoyo zetu, atujalie wale ambao kwamba wenye dhana njema na watu, atujalie katika watu ambao kwamba wanaepukana na hikdi, manake kinyongo na chuki na hasad ambayo kwamba zimejaa katika mitaa yetu, katika miji yetu. Wa sallallahu wasallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.